Mkuu wa Mkoa wa Katavi Mheshimiwa Mwanamvua Hoza Mrindoko aendeleza utamaduni wa kusikiliza kero za wananchi katika kampeni yake ya Tuzungumze Live. Leo tarehe 16 mwezi wa 5 2024 katika ukumbi wa Mpanda Social Hall, Mheshimiwa Mrindoko amepokea na kusikiliza kero mbalimbali za wananchi.
Kero langu mama ni kuhusu vitambulisho vya wazee, vitambulisho vya uzee na kuzeeka. Yaani hivi vitambulisho mpaka hivi sasa watu walivyoambiwa kwamba wapewe vitambulisho hatujapata mpaka muda huu. Tunajaribu kuuliza wanahusika, wanazungumza kwamba mtapata, mtapata. Karibuni sasa tunachukua hata miaka 2 tunaambiwa lugha hiyo. Sasa hivi vitu mama, tunapotoka sisi kwenda kupata huduma hospitali, mimi kama mzee nadaiwa fedha. Sasa kama sina fedha, je, nisitibiwe na kitambulisho sina?
Mimi nimeomba kibali cha kustaafu tarehe 6 mwezi wa 12 2022. Ikiwa na maana kwamba naomba kabla ya miezi 6. Nikiwaandikia kwamba ifikapo tarehe 20 mwezi wa 6 2023 nitakuwa nimetoka kwenye utumishi wa umma. Basi nikawa nimetoka. Mimi nimestaafu ile tarehe 20, ndani ya siku 15 nimeshapewa mafao yangu. Lakini kilichonitesa, nimekaa kuanzia mwezi huo mpaka mwezi wa 12 bado sijapewa pesa yangu ya nauli na mizigo. Na ninachokijua, mtumishi anapostaafu ndani ya siku 14 awe amelipwa pesa yake ya nauli na mizigo. Nilikuta nimeidhinishiwa nilipwe 864,000, na yani ile karatasi ndio ilikuwa na partition, sehemu pesa anazostahili kulipwa, pesa ambazo atadai. Na pale mbele nimeandikiwa alipwe 864,000, alafu deshi, na maana hakuna nitakachokidai tena.
Mheshimiwa Mrindoko amewasisitiza viongozi wa serikali katika mkoa wa Katavi kupambana kutatua kero, lakini pia amewasisitiza viongozi kutozalisha kero mpya bali wawe sehemu ya kutatua kwa kusimamia sheria, haki za binadamu, kusambaza upendo ikiwa ni pamoja na kutenda haki kwa 100%.
Kingine naomba msizalishe kero mpya, maana tunakaa hapa tunahangaikia kero za ardhi na kero nyingine. Si ajabu kuna mtu hapa utendaji wake wa kazi unapelekea kuanzisha kero mpya. Msifanye hivyo. Jitahidi kwenye eneo lako, fanya kazi kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu, zingatia haki za binadamu, sambaza upendo kwa unaowahudumia ambao ni wananchi wa mkoa wa Katavi. Usiwazalishie kero na malalamiko mapya. Watumishi wa umma, naomba mtende haki kwa 100%. Mkitenda hivyo hakutakuwa na malalamiko yaliyozidi, kutakuwa na malalamiko madogo madogo tu.
Aidha, pamoja na kusikiliza kero za wananchi na kuzipatia ufumbuzi, Mheshimiwa Mrindoko amezipongeza taasisi baadhi za serikali kwa kuendelea kutatua kero za wananchi wa mkoa wa Katavi.
Lakini kwa ujumla ni washukuru sana ofisi ya RPC, pia vyombo vya ulinzi na usalama vyote, na ndio maana leo tunaona hapa mambo yanakwenda vizuri, mamlaka za maji mjini na vijijini na taasisi zote za umma. Kazi ni nzuri na tuendelee nayo ili kuweza kumaliza changamoto zote zilizopo. Niwashukuru sana waandishi wetu wa habari kwa kazi kubwa mnayoendelea kuifanya. Hata jambo hili lisingefanikiwa kama msingetusaidia kutangaza. Najua kwenye maeneo yenu mmesaidia kutangaza, ndio maana wananchi wamesikia na wakaja hapa. Basi hata namna tunavyotatua, kama uko uwezekano wa kuambia tunatatua na siku nyingine waje tutatue, basi endeleeni kutusaidia.